Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naitwa Joseph Leonard Haule. Halaiki hii inanitambua kama Profesa Jay, mbunge anaongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Mheshimiwa Rais, najua kabla hujafika hapa umepita pale Mikumi na umepita Kidodi, hilo ni jimbo la Mikumi, lakini bahati nzuri sisi tulikuwa tumeombwa na mkuu wa mkoa tu umetangulia hapa, nadhani umeongea na wananchi na umesikia baadhi ya kero. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimepewa dakika moja na mimi ni mwanamuziki bora kabisa wa hip hop, nitakwenda haraka kama ilivyokuwa desturi yangu. Kwa jimbo la Mikumi, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto nyingi, lakini kubwa kuliko yote ni maji. Pale Mikumi tuna mradi wa maji uliodhaminiwa na World Bank na umekamilika, tunashukuru umeanza kufanya kazi. Lakini upande wa pili hapo kuna kata kubwa ya Ruaha, kuna mradi ambao waziri wa maji alituahidi tufanyie tathmini kwenye chanzo cha sigareti, na wakafanya tathmini kama kuna bilioni 2 zinatakiwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais mtusaidie maji kwenye jimbo la Mikumi, tunataabika sana. Lakini kitu kikubwa Mheshimiwa Rais ni kwamba hii barabara haijaanzia hapa Kidatu, imeanzia kwenye kata ya Ruaha. Pale kuna watu ambao wamebomolewa nyumba zao, bado hawajalipwa mpaka leo, na wana changamoto kubwa sana, hawajui watalipwa lini fidia. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba taasisi za kiserikali tayari zimeshalipwa, wananchi wana huzuni kubwa, na tunajua wewe ni rais wa wanyonge, utawasikiliza watu wa Ruaha ambao wana kiu ya kuona watapata lini mafanikio hayo. Mheshimiwa Rais, kuna wafanyakazi wa kiwanda cha Illovo kabla hakijabinafsishwa tangu mwaka 2000, wazee wetu wengine wanafariki dunia hawajalipwa fidia zao. Nimeenda kuongea na bahati nzuri ni kwamba tuna share kule Ruaha na huku maeneo ya Kidatu na sehemu nyingine za Mkamba, wote wanategemea kiwanda cha sukari. Swali hili nimelipeleka bungeni, mawaziri wanalipiga chenga, mpaka leo sijapata majibu. Umati huu unataka usikie Mheshimiwa Rais utatuambiaje kuhusu wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwenye kiwanda cha sukari, lini watalipwa fidia zao? Lakini kitu kikubwa kabisa cha mwisho, Mheshimiwa Rais, tunaomba mtukumbuke kwenye zile ahadi, barabara ya kutoka Korogwe mpaka Handeni inapita Turiani, inakuja Dumila, inakwenda Kilosa, inakuja Mikumi, na ndiyo inayokuja kuunganika mpaka hapa, inakwenda kule Malinyi na mwisho itokee Songea. Mheshimiwa Rais, bado hatujapata uelekeo kwamba jinsi gani itakuwa. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wana Kilosa wote, barabara ya kutoka Ludewa mpaka Kilosa, Kilosa mpaka Mikumi, kama ulivyoahidi kwenye kampeni zako Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, tunaomba utufikirie, tunaomba utusaidie watu waweze kupita ili tuungane na barabara hii. Mungu akubariki sana, Mungu aibariki Tanzania. Morogoro oye! Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais ameniomba nipige wimbo kidogo. Wangapi wanasema hivi? Nyosha mikono juu. Nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi. Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa watu wangu wa Morogoro. Mikono juu, hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa watu wangu wa Tanzania. Mikono juu, hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Mungu awabariki sana, asanteni sana.